Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, karibu tena kwenye kipindi chako kipendelevu cha Uvastar News, kipindi ambacho kinachopita hapa kunako channel ya Uvira News TV, kipindi ambacho kinacholetwa kwenu nami Abubakar Kashindi Kamwanya Matapaka Hayazeki. Kwambia nini wana, leo nakusogezea mtu ambaye mtakuja kumjua na si mwingine ni best rapper ambaye ni Alias Baby, mwite Yomba Mtazalazala, Krize iko true. Nakwambia sikia leo, unajua utapata kujua skendo, vitu vingi sana ambavyo umewahi kuvisikia na vikatrendi fasi yote na kuweza kuwa na maconfusion, lakini leo Abubakar nataka nikutoe kwenye maconfusion kupitia Uvira News TV. Karibu Uvira News TV.
Ya, nimeshakaribia, niko safi kabisa.
Yeah. Bwana Mwanamboka, ni siku nyingi sana tukiona kuwa hatukusikii sana, inakuwaje hali yako ya kuweza kukaa kimya sana?
Ya, unajua kila msanii ana siasa ya kwake.
Yeah.
Mimi sasa kwangu mimi nikitaka kuruka inabidi nirudi kwanza nyuma ili niruke vizuri. Na ukiona mimi naikaa kimya sana ujue nafikiria vitu vingi kwa limoja. Unasoma.
Yeah, nakusoma vizuri.
Yaani nikikaa kimya mimi yani naandaa vitu bomu nyingi.
Yeah.
Kwa zile bomu inabidi kuzitengeneza sana. Zikiripua ziripue kweli.
Moja kwa moja. Naam, tuchane kwanza na hayo kwanza, turudi hapa nyuma yako kwanza, turudi hapa kabla wewe kuwa Mwanamboka kuitwa Mwanamboka alias watu kujua kama Yomba, kwa watu wa mitaa ndio gisi wanavyokuwa wanakuita hivyo.
Yeah.
Afisa alikuwa anaitwa nani? Watu
Ya, unajua cha kwanza mwanzoni nilikuwa naona mtu akiniita jina langu la kitofu ni kama jamaa nizingua huyu, ni kama jamaa ananifaki huyu.
walikuwa sana ni.
Lakini mwisho wa siku nikasema da, kumbe mimi sikuwa Alias, mimi ile jina la kitofu ndio mimi.
Yeah.
Nasema japokuwa ilikuwa jina asili Bia Ombe Anzuluni.
Yeah.
Mwanzo kukomana nisaidia sana. Lakini mimi ukitaka kunifahamu Alias, mimi jina langu Bia Ombe Anzuluni.
Ni kipi kitu ambacho kilichokufanya, idea gani ilikufanya mpaka uweze kufanya track ya Bayuda? Kwa sababu track hiyo tunaisikia sana, inakunika hivi, audio yake iko sawa. Je, kwa sababu mle kunasikia kuna maneno kama ya watu fulani wanakufuatilia hivi na hivi, Bayuda.
Mimi labda niseme mimi nyota yangu mimi naijua kiundani.
Yeah.
Nasoma mimi ni njia. Kuna mimi nasemaga serious kwenye hii rap ya Uvira, mimi ni njia. Hauwezi ukatoka ukapasua bila kupitia kwangu. Na kwa hiyo kama unataka ujijue zaidi, jua entourage ambayo unazunguka nayo. Jua watu ambao wako karibu na wewe. Unasoma?
Yaani ukitaka kujua mtu vizuri afadhali ujue kwanza unazungukwa naye.
Yeah. Na mbaya zaidi ni ile ambayo karibu yako wewe. Kuna mtu mwingine anaweza akasema da, mimi inabidi nicheke kwa Alias sababu na mimi niwe kama yeye kesho. Mimi nasema nicheke kwa Alias sababu ili ni muwezi zaidi, inabidi niwe karibu yake nijue kila kitu anachokifanya yeye ili nikimtackle vizuri, unasoma?
Yeah. Anachokifanya.
Na kumbe ile kunani mimi wakati mwenyewe mimi nasema da, inabidi siku moja nikifika hatua nasema labda ni staff muziki, labda niendelee niseme kuna fulani kama yuko fulani sasa hivi sababu mimi nilimsaidiaga kuwa pale, kuna fulani kufikia pale alipo alipitia kwangu, unasoma?
Yeah. Nakusoma, nakusikia vizuri.
Ndo hali yangu mimi. So, kumbe nataka nisaidie mtu na sababu jamaa nimsogeze kidogo nimuoneshe zile njia ambazo mimi nazipitia ili nisikilike. Ya, kumbe jamaa mwingine unamuonesha zile njia yeye anakufitinia. Ana malengo mengine zaidi ya yale ambayo unafikiria kwa ajili yake. Na ndio nikasema da, kuna watu wengi washani yani niseme kunitapeli, kunifitinia sana, kuniwekea chuki, kuniharibia vitu vingi sana. Nikaona niwafanyie kitu fulani hivi ya kuonesha wazi kama yote ambayo nawafanya, yote ambayo nafikiria ajili yangu ya kuniharibia mimi nayajua.
Yeah. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, kuwa hapo umesikia vizuri sana kuwa yeye kwa hivi sasa lazima muweze kumuita master plan, yani anafanya plani zake kwa sababu watu wasije wakajua kitu gani ambacho anachokifanya ili kesho haje kuanguka ndi pabaya. Bro, narudi zamani kidogo mwaka wa 2010 hivi, kabla ulikuwa bado unaimba katika bendi moja inaitwa Sauti ya Jamii.
Yeah.
Kuna track moja hivi mlifanya inaitwa Alama Prof, nataka Alama Prof. Vipi katika bendi yenu hiyo mlikuwa mnajipeleka vipi? Kwa historia fupi ambayo labda watu wakujua ambao walikuwa wanajua kama walipitia Sauti ya Jamii.
Kwa story ya fupi, unajua hakujawahi kuwa kundi ambayo inaundwa na watu nne wote ni rappers.
Yeah.
Ilikuwa ajabu. Ilikuwa ajabu. Yaani unakuta mko kundi nzima ni wa rappers.
Kina S2
Ya, Isto alikuwa nani, ilikuwa Prof Mango, akina IB Carlex, akina Mganza.
Alianza Prof Mango, Aiba Kale. Yeah.
Unasoma watu tu ni marappers, unasoma.
Nakusoma, nakusikia vizuri.
Kutoka pale ilikuwa siasa na nyota mtu niseme hivyo.
Yeah.
Unakuta changamoto zilikuwa nyingi sana, ni kundi ambalo lilinisaidia zaidi mimi kwa gisi nilivyo.
Yeah.
Japokuwa niliingia ndani nimeshakuwa na idea fulani ya muziki ambayo nitakayofanya, lakini mle nilipitia vitu vingi ambavyo vilinisaidia zaidi.
Na inasemekana kuwa mtu ambaye alikufuta mkono na kukuleta katika sanaa alikuwa ni teacher ambaye anaitwa Prof Mango.
Ya niseme kunipa juhudi na kunifungua nijijue, nijue kama ninaweza kufanya kitu kikubwa zaidi kesho.
Ya kukupa juhudi kukufungua ujijue. Na basi ndugu mpenzi msikilizaji, umesikia pia habari yake na umesikia pia story yake kabla hajakuwa na miundombinu yote ambayo alitumia mpaka kuwa leo kuwa rapa mkubwa na watu wanamjua East Africa yote inamfahamu. Na Bwana Alias, tuliona ulikuwa msanii ambaye ulikuwa ulitoa sana mziki wa hapa kupeleka out. Zamani sana ulifanya hizo, na sijui kama unaweza kuwa na kumbukumbu nzuri ya collab ngapi ambazo ulizifanya na wasanii wa nje.
Ya kolabo nyingi nyingi, kuna ambazo wamenishirikisha mimi na zingine nikawashirikisha.
Yeah.
Zile ambazo wamenishirikisha mimi kuna kama na Demare na Accelerator Champagne na Rafro na Shley Diva.
Lady Diva,
Ile wamenifiti na ile hapa Sleep Asili akanifiti. Za kwangu mimi nifiti Fizo, nikafiti Arafro, nikafiti Matabaro, nikafiti Shine Queen, nika ya na kulikuwa mwendo ambao tulikuwa tunapanga kufiti Chameleone tukutana naye, lakini japokuwa issue haikuiva vizuri sana.
Shan Queen, yeah. Naam, Alias, nakuja hapa juzi kati hapa tulikuona unachukua pikipiki, ulikuwa katika safari yako kujiandaa kuweza kwenda Fizi, ulikuwa unakwenda kutafuta nini huko?
Kwenda studio kurekodi, kwenda kufanya ngoma mpya na soon tu.
Yeah.
Ni bomu kati ya mabomu ambazo zinaziandaa mimi.
Najua leo tutapata uhondo na utamu wa hiyo baada ya kupiga story kidogo, kitu gani ambacho kutafuta, na ulikuwa labda unafuata studio gani kali ambayo naona hapa kuna mastudio mazuri, sijui kila mara unapokwenda kutoa mziki huko.
Unajua hapa studio zipo na zinafaa vizuri, lakini mimi sipati studio, nafuata studio na mtu ambaye anatumika ndani ya studio.
Yeah.
Na mimi naweza kusema msiba. Sasa hivi muziki wa Uvira kidogo na kamsiba kadogo ambao tumepoteza kitu ambacho kilianza changia kwa changamoto ya muziki wa Uvira. Ilikuwa producer na producer Chidi, the professional Mr. Kankaba. Ya hapa sijui mkataba, sijui issue mkataba kama iliisha akahamia Fizi. Kwa hiyo nikaona hii ngoma ambayo naiandaa mimi, hii muondoko ili ikae vizuri, jiseti poa, inabidi nifanye kwa Chidi.
Kwa chini ya
Chidi aisha kwa Baraka. Kwa studio Focus Studio.
Focus Studio
Ya Focus nikasema da, sijui niende kwa Focus nikafanye ngoma na Chidi, sababu unakuta hata sehemu nyingine unavyonaga vile. Unakuta unaweza kuwa uko kwenye ile label, lakini kuna ngoma ambayo ukitaka kufanya hii style unasema inabidi utafute producer ambaye anaweza kufanya ile style.
naweza kufanya style yako.
Ya ndio na mimi hiyo style nikasema inabidi Chidi mwenyewe akae pale anitengenezee beat nzuri ya.
Huko unatazama kipindi chako kipendelevu cha Uvira Star News, na anakuambia kabisa umepata manjonjo yake. Ambaye tuko naye hapa ni msanii Mwanamboka mwite Alias Yomba, ambaye kabisa ukitaka kupata mambo yake nataka akujuze peke yake.
Mimi ukitaka kupata kwanza issue zangu zaidi kwenye FB na page mbili, lakini channel na Instagram naandikwa Alias Anzuruni na Twitter Alias, nani YouTube sijafungua channel sababu nilikuwa tumesha channel ilikuwa label 14 label, nikaona mkataba, yani walikuwa chukua ngoma na tiamu channel page yao.
Yeah. Force level. Channel Force level yeah.
Na hivi nikasema da, siwezi nikafungua channel ya kwangu na ngoma moja.
Yeah.
Ndio hivi naandaa hizi ngoma ndio nifungue ya kwangu. Na lakini kwa sasa hivi ukitaka kupata ngoma zangu ziko kwenye page ya Matayo Kategere, ndio zinakaa mle ndani.
Kategere. Katika hiyo page kwanza ndo sehemu ambapo unahifadhia vitu vyako.
Yeah.
Na uweze kutuambia utakuwa uko under management ya nani?
Sasa hivi sina management na sitaki ndo kwa management kwa sasa hivi.
Au na management? Kwa sababu gani usitaka kuwa na management? Kwa sababu tunajua wasanii wengi wanasema mtu kosa management utakuwa unashindwa kujibeba.
Mimi nahitaji wasaidizi kwa sasa.
Yeah.
Nahitaji wasaidizi kuliko management. Sababu management inabidi ukae na mtu ambaye anajua nataka fanya nini, nataka mtengeneze Alias aje. Kama nilivyokuwa na 14 label.
Yeah.
Wanajua Alias tunamtengeneza, na ndio maana nilifanyikaga kutoka nje.
Yeah.
Unanisoma? Kuliko nikae na management ambayo ninakaa tu ni stress kichwani, bora nakaa kwanza mwenyewe hivi.
Tabia gani ambayo ulikuwa unachukia sana watu hawapendi, watu wanapenda kuzushia?
Mimi kitu ambacho sipendagi kikubwa zaidi, sipendagi mtu kuniongelea nyuma mgongo.
Yeah.
Na sipendagi, yani nikisema mtu kuongelea nyuma mgongo, yani sipendagi mnafiki.
Basi wanakwambia Alias Baby anakwambia ikuwa eti apendagi watu ambao ni masnichi tu, unakuja kuja tu kinyuma nyuma, mnaongea fresh, mnacheka afu nyuma unakwenda kumgonga gonga konzi za nyuma mgongo, akwambia so fresh. Alafu nikikwambia kuwa tu ukitaka kufuatilia vitu vyetu basi ingia kuna channel yetu, andika Uvira News TV. Hapo kabisa utakuta vitu vyote hivi ambavyo tunavyokuwa tukivipata hapa kunako channel hii. Bwana Alias, ya mwisho sijui kama itakuwa bora zaidi kuweza kukukumbushia kitu hiki. Uweze tu kutuambia emotion ambazo ulizozipataga after kusikia mziki wako unafunga baada ya kuweza kuwafukuza, kuwatimua watangazaji wawili kwenye show yako.
Emotion ya kwanza Na labda watu walichukua kama jamaa anazingua.
Anazingua sana.
Emotion ilikuwa kusema nihakikishe kwamba nimefanya vile kusudi. Nikasikia sana kusema kumbe singe hata tu wakatalia wasingii. Yaani ningine ndo sijui ningefanya ningekata ndo natia kama defender. Yaani emotion nikasema mbona sikufanya kisi nilikuwa nataka nifanye.
Yeah.
Lakini kipindi yani issue ikavimba zaidi, ikanenepa zaidi, emotion ikakuwa kusema kwamba watu wengi ni wabaya, wale Wayuda ni wengi sana, unasoma. Kuna watu ambao kaingia mwisho ambao hawakuwa hata mwisho. Unasoma, watu ambao hawakuwa mwisho anaingia mwisho.
Issue yako hiyo unajua ilitengeneza skendo kubwa sana. Watu walipata kujua kwenye radio mbalimbali za hapa kwetu nyumbani, waliimba sana na kuweza kusema kuwa ulifanya utovu wa nidhamu kwa kuwatimua watangazaji habari. Je, swali ambalo linakuja, ulikuwa unawaalika waje kwenye show yako? Aidha ilikuwa kuwaje mpaka purukushani zikafikia kutokea?
Mimi sikualika wale ambao nilialika mimi waliingia ndani. Yaani walikuwa watangazaji mle ndani wengi ambao nilialika. Unaona ni aje? Sisi kuna redio ambazo tulichukua nao mkataba. Tunatoa pesa watufanyie promotion.
Promotion ya
Na promo zilifanywa. Kuna wengine ambao tulikwenda waona akasema yani kama ni upumbavu wako ndio akili yao nyingi. Wakasema sisi mnatuletea hizi pesa. Mbona wa fulani inaonekana mliwapa nyingi.
pesa fulani ya
Yani unakataa pesa. Chris Eko Tro unakataa pesa. Nikachukua pesa nikatia mfukoni nikatimua zanga sasa subiri tutaoneshana man.
basi
Alafu tena bila invitation.
ya
Hana aliko yote ya karatasi. Anakuja tu ngwa ingie. Wewe umekataa. Yaani japo hatutawalipa, sio kuwalipa lakini kusema tusaidizane. Na sisi kwa nguvu yetu sisi tuna kiwango fulani.
Fulani ndio.
Unasoma, wewe unakataa. Kisha unakuja uingie. Hatukujui.
Aliasi, tunashukuru sana kwa kuweza kutoa watu katika maconfusion na kuweza kutoa watu katika vitu ambavyo walikuwa wajui, kwa sababu bifu hiyo kweli niliona siwezi nikakaa kimya. Watu wengi mpaka sasa ilikuwa inawakereketa ni sababu gani ambazo zilikuwa zikituma watu ulifikia kutimua watangazaji, so watangazaji wakalalama.
Sikutimua watangazaji sababu niko Alias leo sababu ya watangazaji.
Oh. Yeah.
Na Mbayuda niliongea kila kitu wazi. Niliongea wazi na mimi siwagi na mpaka mimi. Mimi aliyenitoa ni Papi Josephat Magondo na Jimbi Abel. Ni radio. Mimi hajanitoa Samba, hajanitoa fulani. Mimi kwenye hiyo game niko ni game tokea 2009. Wewe unakuja uanze kutangaza 2019.
2009. 19.
Nimeshazeeka, mimi ni anko, mimi ni Yomba.
Basi nakwambia ndugu mpenzi mtazamaji, hapa ndipo tunafika mwisho kabisa wa interview ya siku ya leo, mimi pamoja na Yomba, jinsi anavyojiita hivyo Mwanamboka Aliasi, na wanda neno la mwisho ambalo unaweza kulisema na kuweza kufikishia watu aidha mashabiki wenye kufuata mida kama na hii kunako Uvira News TV.
Ya, naweza kuambia washabiki kwamba mwezi wa pili mwaka kesho tarehe 25 ni birthday ya kwangu.
Yeah.
Na ndafanya kashirika kadogo ya kusema CV ya maisha yangu ya muziki, collab ngapi nimeshafanya, sorti ngapi nimefanya, yani kuongelea maisha yangu ya muziki kuanzia nilipoanzia mpaka pale nilipofikia. Na vile vile na mbele ambao tutatufuata leo na kesho kwamba tarehe 18 takuwa mubaraza la parokia shaka Shiliano kumsupport dogo wetu, na tarehe 25 vile vile takuwa kwa macroscopic show yake Professor Mairo.
Yeah. Yeah.
Na nawashukuru sana.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV, hapa ndipo ambapo tumefika mwisho. Mtangazaji wako nite Abubakar Kashindi Kamwanya Machopaka Hazeki. Kwa kauli yangu napendaga kusema mimi ndio yule muuni ambaye nimezaliwa, basi wajinga watano jipangeni kwa miundombinu ili muweze kunidhibiti. Asante sana. Usisahau ku like, kushare pia na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata skendo na habari kemkem za wasanii wa hapa nyumbani.
Aba!
Ayo, Chidi.
Nyuma na mbele, hapa na pale, huku na kule,
Mwanamboka
huku tasikia, kula takwambia, na kote wanalia.
Krize iko tro, sekuzalazala ni kuza kwa mipango. Le monde trop matata ni kukaza roho na kujitafuta, kuna chakulia mama yo. Wachuruzi, krize iko tro, biashara bitoki soko iko fo.
Coming soon video ya Krize iko Tro.
Wateja wanadai bei iko tro, krize iko fasi yote kwa maskini na patro.
Usichoke, usikae kimya, ifuate kwenye channel ya Uvira News TV pamoja na mtangazaji wako Abubakar Kamwanya.
Bajajiste, motare na dariste, kwenye vua na jua ni kupambana murute. Wakambiste wakadafi kumapiste, bora hagonje mafua dolare hisimupite.
Wala.
Unatazama Uvira News TV. Asante.